Ange na jina la Yesu.
Dada. Ange, ange,
Ange na jina la Yesu.
ange, ange,
Ange na jina la Yesu.
ange, ange.
Ange na jina la Yesu. Baba na mama, fanya angalisho na lile jina tunalocheza nalo. Amen.
Kabisa. Amen.
Jina la Yesu Kristo haliko jina la kucheza nalo. Amen.
Exact. Amina.
Ukijua ulishamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uko frene kwa kila kitu yoyote. Apewe sifa Yesu Kristo.
Kabisa. Amen.
Alafu bila kukawia, tuko na somo letu kwenye ubao. Somo letu linasema baraka na laana.
Kabisa.
Kuko baraka na kuko laana. Amen.
Ndio. Amen.
Uko najua nikiliamini jina la Yesu Kristo na nikisimama mwa hili jina, baraka ziko. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Tena ukikana hili jina la Yesu Kristo, laana ziko.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, tutasoma neno, tutasikiliza gisi neno litaenda kwa siku ya leo.
Now.
Yesu atutangulie na atuwezeshe. Amen.
Amen. Amen.
Tunaweza kushimama kwanza, tunaweza kushimama tuheshimu neno la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Tushimame, jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Alafu tunakamata Biblia zetu, tunakamata Biblia, tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Now. Amen.
Kamata Marko 16:16.
Tunasoma kitabu cha Marko sura yake ya 16 16 yake inaleta maneno akisema hivi kwa jina la Yesu Kristo: basi enendeni mukafanye.
Aha. 16:16. Neno linasema nini? Ehe.
Tamani mwalimu, 16 16 Marko inashuhudia inasema, aminiye na kubatizwa
Hapana, hapana, hapana. Marko 16:16, aminie. Ndio. Aaminie na kubatizwa, aaminie na kubatizwa. Aha.
ataokoka, ataokoka, ataokoka,
Atafanya nini? Atafanya nini? Asiyeamini atafanya nini?
naye asiyeamini atahukumiwa
Ehe. Asiyeamini laana zitafuatana naye.
kabisa.
Aaminie baraka zitafuatana naye. Jina la Bwana libarikiwe. Twende na neno.
Amen. Na ishara hizi zitafuatana hao waaminio
Na ishara zitafuatana na wale waaminio tu. Wasioamini hili jina la Yesu Kristo, eske ishara zitakuwa zao?
kabisa. Hapana.
Hapana. Wale wenyewe wataliamini hili jina, njoo ishara zitafuatana nao. Amen. Tuikale.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Milele sana.
Aha, Wakolosai 3:17.
Wakolosai 3:17 inaleta maneno kusema kwa jina la Yesu Kristo, na kila mfanyalo.
Twende. Aha. Na kila lolote kanisa litafanya, kila lolote tutafanya. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Aha.
Na kila mfanyalo
Kila lolote lenye tutafanya, twende
kwa neno au kwa tendo,
kwa neno au kwa tendo,
fanyeni yote
fanyeni yote
katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Ndio tutafanya yote, iwe kuhubiri, iwe kunena, iwe ubatizo, iwe kila kitu, ni katika jina la Yesu Kristo.
Amen. La Yesu Kristo. Amen.
Yote ni katika jina la Yesu Kristo.
Kabisa.
Je, dini zilidevia zikudevie?
Zilidevie kabisa.
Zilidevie misio. Apewe sifa Yesu Kristo.
Kabisa. Amen.
Apewe sifa Yesu Kristo.
Milele sana.
Okay, tunaenda polepole kwa somo letu la siku ya leo.
Na.
Ilikuwa tu ni kiingilio ile. Amen.
Amen.
Lolote tutafanya kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kamata Wagalatia 3:27.
Kitabu ni cha Wagalatia 3:27 yake.
Twende. Ile ngali kiingilio ya somo letu, twende.
Naam.
Ndio.
Tunasoma kitabu cha Wagalatia 3:27.
Aha. Ndiyo nasema nini?
Inashuhudia, inaleta maneno akisema hivi kwa jina la Yesu Kristo.
Aha.
Inashuhudia hivi 3:27 yake.
Ndio.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo Yesu
Nana. Aha. Niye wote, shie wote tuliobatizwa katika Kristo Yesu, Yesu Kristo, lolote tufanyalo tufanye katika jina la Yesu Kristo.
mu la Yesu Kristo.
Njoo neno linarudia hivi, maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo Yesu
Na Mumemvaa Kristo.
Mumemfaa Kristo. Apewe sifa Yesu Kristo.
Amen.
Mwenye wa kubatizwa katika jina la Yesu Kristo anavala?
Hapana, havai
Anavala? Ambia mwenzako ulishavala?
kabuchibuchi.
Ulishavala?
Mimi nimevaa mwalimu.
Kama huyavala leo, uvale jina la Yesu Kristo.
Atukuke Yesu milele sana.
Apewe Yesu Kristo.
Amen.
Wakati unavala hili jina, mapepo zitakuwa na kuogopa.
Naam, bila shaka
Lakini niko na shangala leo, wanadamu ndio bako nakimbia mapepo, pali mapepo zibakimbie.
ni hatari kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe. Mapepo asingo yake mtoto wa Yesu. Asifiwe Yesu Kristo.
Milele sana.
Vala lile jina uone.
Amina sana.
Utaona vile vinakuwa kandani.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Milele amina.
Okay, tunaenda pole pole.
Naam.
Wagalatia 1:6 tunaingia pale sasa tena.
Naam. 1:6 kitabu cha Wagalatia inaleta maneno akisema, nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi.
Aha. Neno linasema nini? Leo mshangao mkubwa, watu wanaacha Yesu Kristo upesi. Jina la Bwana libarikiwe.
Milele amina.
Nashuhudia kadogo. Ile siku ya tatu tulikuwa hapa. Nabii mmoja anajitokeza. Batoto ya Mungu, muko na neno hapa. Na njoo Mungu ananituma hapa. Musiende munadumba dumba maombi, muko na Mungu mzima. Shangilia jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hale akaikala ule. Mwingine akakuya kamilisha lile neno. Mwingine nabii akajitokeza pale pale.
Kabisa.
Batoto ya Mungu, mshimame muneno la Bwana wetu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Mungu ameniambia muko na neno kanuni lenye litapeleka watu mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Naye akasema hivi, watoto wa Mungu, musiende munadumba dumba maombi, muko na Mungu mzima.
Maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa. Amen.
Aha, njoo neno linasema, na staajabu kwa kuwa watu wako na mwacha Mungu upesi, wanaenda kupapasa papasa jina la Yesu Kristo.
Hatari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muko na Yesu Mungu mzima.
Amen.
Apewe sifa Yesu Kristo.
Milele amina.
Twende na neno.
Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyowaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine.
Aha. Watu wako nageukia injili ya namna nyingine, injili za teoloji, injili za masomo, injili za matabiri yenyiko kinyume na mapenzi ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Yo baba.
Ainuliwe Yesu.
Amen.
Okay, twende na neno papa, wala si nyingine.
Wala si nyingine, lakini wapo watu watabishao na kutaka kugeuza injili ya Kristo.
Kuko watu wenyewe wanasumbua wengine kwa kutaka kugeuza injili ya nani?
Ya Kristo.
Ya Yesu Kristo. Apewe sifa Yesu Kristo.
Milele amina.
Ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu ilitoka fanya research mu Biblia.
Wa frappe
Ukiona na mimi nitaamini kule kule. Apewe sifa Yesu Kristo.
kabisa. Amen.
Yesu alisema akasema mungoje Roho Mtakatifu awafunulie siri.
Tuhakikishe mwalimu,
Wakangojea siri ikafunuliwa, wakabatiza katika jina la Yesu Kristo. Apewe sifa Yesu.
hakikisha ya andiko mwalimu.
Aha. Okay, twende.
16:12 kitabu cha Yohana
Yohane 16:12.
inashuhudia inasema, hata bado ningali nayo mengi ya kuambia,
Neno linasema nini? Yesu akabambia hivi, nishabambia enendeni, lakini sasa hivi ningali na mambo mengi ya kuambia, mungojee. Twende.
lakini hamwezi kuyaelewa hivi sasa.
Lakini kwa hivyo hamwezi kuyaelewa.
Lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli,
Atakapokuja huyo Roho wa kweli,
atawaongoza hakika,
atawaongoza hakika,
atawatia kwenye kweli
atawatia kwenye kweli yote.
yote.
Shangilia jina la Yesu Kristo.
Amina sana.
Atakapokuja Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Now yote walisubiri kabisa, alifunua
Mitume walingojea wakungojea. Roho Mtakatifu aliwafunulia kwa kufunulia. Aliwafunulia jina la Yesu Kristo, na njoo wakaanza batiza kwa jina la Yesu Kristo.
bila shaka.
3000 personnes le même jour. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina
Abe hii 3000 personnes hakuna mwenye alisikia neno akasema naenda kuambia baba yangu.
kabisa.
Hakuna mwenye alisikia neno akasema nitaenda ambia mama yangu kusudi nibatiziwe.
Au mke wangu.
Bongo, ile 3000 personnes alisikia lile neno direct na wote wakashimama wakaenda kubatiziwa.
Amina sana.
Huko mwenye alienda tafuta nguo ya kushanje?
Hapana.
Hakuna. Na makoti za $100 ile siku zikaingia mumai.
Bien.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina sana.
Apewe sifa Yesu Kristo.
Milele sana.
Hey, nilishasikia neno lakini Nitaenda kuambia mama, ulivitosha wapi?
Au bibi yangu.
Nishasikia neno, nitaenda kuambia papa, ulivitosha wapi?
Wapi?
Balisikia neno na wakashuka wote wakaenda kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Yesu Kristo.
Lolote mfanyalo kwa neno, kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu Kristo.
Au la Yesu Kristo.
We mwenyewe ungali unadevia hapa na kwambia laana zitakufuata.
Kweli kabisa.
Apewe sifa Yesu Kristo.
Amen.
Twende na neno.
Hakikisho ya andiko, ahadi ya Roho inatimia.
Ndiyo, twende. Ahadi ya Roho inatimia.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, wote walikuwa mahali pamoja.
walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi ndani.
Ghafla ikashuka toka mbinguni. Ikashuka. Twende. Kajaza nyumba yote mzima waliokuwa ndani. Aha.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto zilizokalia kila mmoja wao.
Twende kalia kila mmoja wao.
Wote
Wote en general.
wakajazwa Roho Mtakatifu.
Shangilia jina la Yesu Kristo.
Amina
Ndio pale Roho alishuka kawajaza.
kabisa.
Saba alitoka kazi kaanza. Watu wakaanza sema mbona watu wanalewa?
Now
Jina la Bwana libarikiwe.
kabisa. Amina.
Apewe Yesu Kristo sifa.
Amen.
Okay, twende na neno.
Wakaanza kusema kama Roho Mtakatifu alivyowajalia kusema.
Kila mtu akaanza kusema kama vile Roho Mtakatifu aliyoweza kumujalia. Mushi akasema lugha ya Kimushi, Murega akasema, Mubembe akasema, Muluba akasema, na wote bakaelewana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Aha.
Maneno ya Petro kwa kanisa akifundisha wateule wa Mungu.
Ndiyo, twende. Aha.
Basi nyumba yote ya Israeli wajue yakini ya kwamba Yesu Kristo ambaye mliyemuona amesulubiwa
Aha. Yesu Kristo. Huyu Yesu mwenyewe mlimuona anasulubiwa,
amefanywa kuwa Bwana na Kristo.
yeye ndio Bwana na Kristo.
Na Kristo.
Shangilia hii. Yesu ndio Bwana na Kristo.
Amen.
Uko na devia jina ya Bwana wako aye.
Sinjo
Eh? Ukidevia hili jina la Yesu Kristo uko kahaba.
kabisa.
Uko kahaba bien, hauna Bwana.
Na kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ukidevia hili jina la Yesu Kristo, laana zitafuatana nawe kote kwa utaenda.
Ya.
Utakuwa na mwisho mubaya, mwisho ya kudharauliwa.
Mbaya kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kweli. Amen.
Apewe sifa Yesu.
Amina.
Okay, twende pale pale.
Waliposikia maneno haya watu wote
Mitume banamaliza kupokea Roho Mtakatifu, batu bakasikia ile maneno, bikafanyika namna gani?
wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro mitume wengine,
Wakachoma mioyo yao. Wakamwambia Petro, tunasikia na tayari mioyo yetu tunasikia vraiment vyote vile tulipita mo vraiment, tunachoma mioyo yetu. Twende.
kwa hiyo tufanyeje ndugu zetu?
Kwa hiyo tutafanya je ndugu zetu sasa tutafanya nini?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina, hapana majina,
Petro akawaambia kwa jina tubuni mukabatizwe, pili mukabatizwe kila mmoja kwa jina.
aha, mkabatizwe kila mmoja kwa jina,
Je, ni kwa majina?
hapana
Kwa jina la
la Yesu Kristo.
Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kristo.
Je, ni kwa jina la Baba na la Mwana na kwa Roho Mtakatifu?
Roho amekataa.
Ndio matendo ya mitume hili. Sasa dini bako ba mitume banani?
Sinjo vashetani.
Banakuwa ba mitume banani? Aha. Jina la Bwana libarikiwe.
13 wa Korinto.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Aha, twende na turudie pale kwa Galatia 1:6, twende.
Turudi bila shaka mwalimu. Nastaajabu sana kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo
Nastaajabu watu wanamwacha huyu Yesu na kugeukia mafundisho ya namna nyingine ya kigeni.
na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wako watu watabishao
Ndiyo, wala si nyingine. Ho, dini zimetaabisha batu, dini zimechanganisha batu, imani za bazungu zimechanganisha batu.
sana sana. Watu
Watu wanakuya exploiter oro na diama, banakuya danganya ulimwengu kama banakuya na neno.
walileta selpa,
Ase banakuya na neno, banaleta Selpa, banaleta CEPAC, banaleta Kingili Kimbangu, banaleta Anglika, banaleta sijue, banachanganisha ulimwengu wote mzima.
walileta sepaki ya wale sebze
Nyi peke mnajua gisi buko bunaota madhehebu.
buko mingi.
Twende.
Inaendelea inasema
Ndiyo.
kuna watu wanaotabisha na kutaka kugeuza injili ya Kristo.
Ndiyo. Aha.
Aha, lakini
Lakini
Wala si nyingine, Lakini wako watu watabishana kutaka kugeuza injili ya Kristo.
Wala si nyingine. Leta neno.
Lakini ijapokuwa sisi mitume,
Mitume banasema ijapokuwa hao wa mitume, twende,
au malaika mwingine kutoka mbinguni,
au malaika mwingine kutoka mbinguni
akiwahubiri ninyi injili yoyote,
akileta injili yoyote
isipokuwa hii tunayohubiri,
isipokuwa ile ile yenye mitume balihubiri, isipokuwa ile ubatizo yenye mitume balibatiza, bafanye nini?
alainiwe, Alainiwe, Niwe.
Walainiwe. Kila mtumishi mwenye atakuya anabatiza kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, afanye nini?
Afe. Alainiwe, alainiwe,
Afanye nini? Injili yoyote itakuya isipokuwa ile yenye mitume balifanya. Ule mtu alainiwe.
Afe.
Okay, twende.
Inaendelea inasema, Kama tulivyotangulia kusema,
Inasema nini? Kama vile wenzetu mitume watangulia na kusema,
na sasa tunasema tena kwa mara ya pili,
na sasa wenzetu mitume wanasema tena mara ya pili,
mtu awaye yote, sans exception, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyohubiri, alainiwe kwa mara ya pili.
mtu awaye yote, aha, ndiyo, injili yoyote aha, alainiwe mara ya ngapi?
Ya pili.
Mara ya pili.
Laana
Mtu anakuya anabatiza kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, alainiwe mara ya nini?
ya pili.
Ya pili. Iko kinyume na msingi wa mitume na manabii.
Ya hatari
Ni vyake vya bricolage, ni revelation ingine ingine yenye haitoke mapenzi ya nani? Ya Yesu Kristo.
kweli kabisa.
Ainuliwe Yesu Kristo Aha, Mungu naye akasema hivi, munanikatala sasa, na mimi nitawaonyesha kama mie njoo Mungu.
Milele amina. Na kabisa.
Twende na neno Warumi 1:24 inasema nini?
1:24 Warumi inaleta maneno kwa jina la Kristo Yesu.
Aha, twende.
Kwa ajili ya hayo,
Kwa ajili ya hayo saa Yesu aliona watu wanamkatala katika ulimwengu. Yesu akasema kwa ajili ya hayo, ndiyo
kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha.
Mungu alifanya nini?
Mungu aliwaacha
Hivi munanikatala, tunaachana Njoko nakutana mtu ni Mkristo ni mlevi, mtu ni Mkristo ni mbaraga, mtu ni Mkristo ni mwizi, mtu ni Mkristo ni poposha, mtu ni Mkristo sana neno liko nasema hivi, kazi yake ni kupindua.
kabisa. Ya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Chose grave, vya ajabu vya kushangaza. Leo kona kutana Bakristo njo bako naiga bapagani, njo vyenye niko naogopa vile.
Yo.
Uko naona Mkristo na yeye angali wa mpodo.
Yo.
Uko naona Mkristo mameshe kukichwa. Uko naona mwanasema niko Mkristo. Akisha sokota zile nywele zake anafunga kwa kitambala, habataniona.
Ya.
Je, Yesu haikuwa anakuona?
Anakuona kabisa.
Bakristo.
Kabisa.
Makristo.
Makristo kabisa.
Mathayo 24:24.
Kitabu ni cha Mathayo.
Tungali tu pale kumatie, twende.
Ya Mathayo 24:24 yake.
Ndiyo. Aha, twende.
Inashuhudia, inaleta maneno kusema hivi kwa jina la Yesu Kristo.
Twende na neno.
24:24 Mathayo inalia kusema hivi kwa utukufu wa Yesu.
Ndiyo. Twende.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Kwa maana watatokea makristo za nini?
Wa uongo.
Za uongo. Kama tu ungali mwaibi, uko Mkristo pirate.
Wa uongo kabisa.
Pirate kabisa. Uliamini na ukabatizwa, lakini kinyokanyoka hauache. Pirate. Vrai pirate kabisa.
Kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Rekebisha mwenendo wako.
Wako.
Twende.
Kwa maana watatokea makristo wengi wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
Ndiyo. Na batu watatoa ishara kubwa na maajabu.
Na maajabu.
Je, manabii wa uongo wako wanafanya ishara na maajabu?
Yo.
Hawaliamini jina la Yesu Kristo, lakini ishara na maajabu ziko nafanyika. Kama mtu hakuliamini jina la Yesu Kristo na iko anafanya ishara na maajabu, uyuwe deja ni vya wapi?
Hatari.
Ni vya kuzimu. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Apewe sifa Yesu.
Amina.
Tushangilie Yesu Kristo.
Amina sana.
Amen. Twende na neno.
Ili kwamba wapate kuwapoteza hata yamkini walio wateule wa Mungu.
Batafanya ishara za maajabu kusudi bapate kupoteza batu. Leo bako na yuwa dini yenyeko nafanya ishara na maajabu, njo kwenye Mungu iko batu watalambulia zero.
Zero.
Ishara na maajabu zetu ni neno la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina sana.
Ndio ishara na maajabu zetu lile. Neno ligeuze batu, batu barudie kumsingi wa mitume na manabii, baende mbinguni. Ndio ishara zile.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habako banafufua batu. Neno ndio lifufue batu. Jina la Bwana libarikiwe.
Kweli. Amen.
Nabii wa uongo anaweza fufua mtu na kesho utaenda mjehanamu.
Ndio.
Lakini neno likikufufua unaenda mbinguni. Tushangilie jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina sana mwalimu.
Amen, amen. Twende.
Amen.
Aha.
Ainamaliza kusema, tazama mimi Yesu nimekwisha kuwaonya mbele ya wakati.
Ndio. Aha. Yesu Kristo iko na tuonya mbele ya nini?
Ya wakati.
Mbele ya wakati. Tuko naonywa. Mkienda maishara na maajabu za masele pa za sepake, watu watakufa kifo kibaya.
Yo.
Jina la Bwana libarikiwe. Twende na neno. Rudia pale kwa Warumi.
Warumi.
Ndio.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwacha katika tamaa za mioyo yao wafuate nini?
Uchafu.
Wafuate nini?
Uchafu.
Uchafu. Neno la liko kinyume na mapenzi ya Mungu, watu wafuate nini? Uchafu.
Uchafu.
Na tayari wamechafuka kabisa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Soko naangalia mavalio ya ba mama kijakazi, soko naangalia mavalio ya ba papa kama banani, unakuta ni hatari.
Jalume.
Dada moya alienda kumulima na pastere moya kumulima.
Ehe. Tobona ngoma.
Pastere iko na bibi na watoto wangapi? Batatu.
Yeah.
Saba alienda kule vyenye baliendeka kwa ni ambiance ya gogo. Jina la Bwana libarikiwe.
Hatari. Amen.
Mama yake na ule dada ndio alikuwa ananiambia.
Yangu.
Aseme sasa saba alirudia, pastere anabeba bibi yake, anakuwa na bibi wawili kunyumba. Ndio mama akasema tuko najiuliza kama tuende tukamate ule mtoto wala tufanye nini.
Basi.
Kwa hiyo Mungu aliwaacha wafuate nini?
Uchafu.
Uchafu. Buchafu kubuchafu.
Basi tunafanya deliverance.
Bako naenda tafuta Yesu kumulima. Yesu anakuwa kumulima.
Hapana.
Si tuko naye ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Takasika, uko naye ndani yako.
Amen.
Habiko vya kumtafuta huko na huko. Yesu anasema nitakaa ndani yenu nanyi mtakaa ndani yangu.
Yangu.
Sasa mnaenda kumtafuta wapi?
Sinjo.
Imani yenye tuko nayo haiko imani ya kwenda kumlima. Tuko naye Yesu wetu ndani yetu.
Milele amina.
Amen. Apewe sifa Yesu Kristo.
Amen.
Aha.
Na inaendelea inasema, kwa ajili ya hayo Mungu akawaacha wafuate uchafu, hata wakavunjia heshima miili yao.
Ndiyo. Mungu akaacha wafuate uchafu hata wakavunjia heshima miili ya. Uko nakutana mtu alikuwa mweusi anakuwa majone. Yesu wangu.
Upumbavu kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Dada moya alivala kajipe kakuishia hapa.
Yangu.
Kakuishia hapa. Kumbe malibo anaela migulu yote. Kila mtu mwenye alikuwa anapiga kolicho anatema mate.
Aya.
Kila mtu mwenye
Kwa jina la Yesu.
mwili inafanana nyama ya nini? Nyama ya mubichi.
Ya nguruwe.
Kila mtu akaenda nasikia noze. Hakuna alikuwa anamwangalia kwa mara pili.
Bana watu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema baba, twende. Twende baba.
Bila shaka mwalimu.
Ehe.
Inaendelea inasema, kwa
Ehe. Kwa maana aha.
maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa nini?
Uongo.
Uongo.
Wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba wao anayesifiwa milele.
Wakaanza kusujudia kiumbe pahali ya kumwabudu Mungu muumba wao.
Amina.
Saba lizoelele kuabudu sanamu masanamu. Mungu akasema mwende na vyenu. Mwende mubyenu gisi mnataka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Saba likatala kweli ya neno la Mungu. Mungu akasema siko tena mubyenu, mufanye vyenye mnataka. Twende na neno.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu,
Mungu akawaacha wafuate tamaa zao za aibu.
hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyokuwa ya asili.
Wanawake wakapenda wabadilike, bakwe ba majone, bakwe ba majone, bakwe ba pambwe, bapendeze sana.
Wanateseka. Weka sawa.
Wewe unajua deja ukigusa bile hauko tena mu mapenzi ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
No ombe, no fanye makrobasi za namna gani?
Kabisa.
We na Mungu hamuko. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Originale ni ya Mungu, pirate ni ya shetani.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Twende papa.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyowapasa.
Wanaume nao vivyo hivyo wakaacha matumizi ya mke wa asili, wakafanya nini? Wakawakiana tamaa, kukakuwa bapede bakajitokeza ndani ya mwingine, bakawakiana nini? Tamaa. Na kubanamuke nako kuko ba umene for umen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kubanamuke biko women for women iko pede biko bashenzi.
Biko wale bashenzi baku kweli kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Twende na neno.
Watapata nafsini mwao malipo yao iliyo potofu yao.
Batalipiwa bien, bako na salere yabo yenye Mungu anabatayarishia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay, toka pale kamata Ufunuo 22:11.
Kitabu cha Ufunuo 22:11 inaleta maneno kusema hivi kwa jina la Yesu Kristo: mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu.
Aha. Inasema nini? Aha, twende. Mwenye kudhulumu aendelee tu. Wewe kama unakuwa kwa kudhulumu, progresse sana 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 sana, hakuna mipaka.
Jikaze, pinga sana.
Twende.
Ehe.
Ehe.
Na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu zaidi.
Na wewe kama unapendaka buchafu, saa uko Mkristo, saa ingine unatoka hauko Mkristo, eh bwana, kama uko mchafu endelea na buchafu yako. Twende.
Inaendelea inasema, na mwenye haki na azidi pia kufanya haki zaidi.
Ndiyo. Shangilia jina la Yesu Kristo.
Amina.
Watoto wa Mungu benye bako na haki baendelee mu haki ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Twende.
Na mtakatifu na azidi kutakaswa.
Walio watakatifu waendelee na kutakaswa.
Amina sana.
Amen, amen kabisa.
Amen.
Aha, tunarudia, tunatoka pale.
Naam.
Tuingie sasa kubaraka na laana. Tukamate kitabu cha Kumbukumbu 28:1. Twende.
Tunasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1.
Ndiyo. Neno linasema nini?
Inashuhudia inasema hivi kwa jina la Yesu Kristo: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Apewe sifa Yesu wetu. Twende. Itapokuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, ukisikia sauti ya Papa Yesu Kristo, twende kwa bidii
kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yote nikuagizayo leo,
na kutunza na kutembea sawasawa na maagizo ambayo Yesu Kristo anakuagiza leo.
ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Shangilia jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ukisikia hii sauti ya Bwana wako Yesu Kristo, atakutukuza kwa mataifa yote duniani. Amen. Nani mwenye hawezi penda atukuzwe?
Amina.
Eh?
Hakuna baba.
Nani mwenye hawezi penda Yesu Kristo ampende? Nawaza kila mtu ndio shabaha yake. Twende.
Amina.
Aha.
Inaendelea inasema, na baraka hizi zote zitakujilia.
Inasema nini? Ukisikia sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo na kutii na kutembea sawa sana neno lake, njoo pale anaruhusu baraka ali mfuatane naye. Jina la Bwana barikiwe.
Amina.
Baraka zitakufuata kote, kwa hiyo utaenda juu na tii neno la Yesu Kristo. Aha, twende.
Na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Na zile baraka zitakupata utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Twende na neno.
Utabarikiwa mjini.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Utabarikiwa mjini, twende.
Utabarikiwa na mashambani.
Utabarikiwa mashambani, utalima na baraka zitaonekana. Twende.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako
Uzao wa tumbo lako itafanya nini? Itabarikiwa.
na uzao wa nchi yako, uzao wa nyama wako wa mifugo,
Uzao wa nchi yako itabarikiwa. Wanyama zako za mifugo zitazaa na kuendelea, zitabarikiwa.
maongeo ya ng'ombe wako na wadogo kwa kondoo zako.
Maongeo ya ng'ombe zao zitabarikiwa. Wote sawa watabarikiwa.
Litabarikiwa kapu lako
Kapo lako la kale litabarikiwa.
na chombo chako cha kukandia unga.
Twende.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa pia utokapo.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
Bwana
Bwana atafanya nini?
atafanya adui zako,
Bwana atafanya adui zako
wale wote wanukao juu yako kupigwa mbele yako
wale bote benye naogopaka. Oh, bachao wako wananiloga. Nakwambia wewe Mkristo, hapana kuogopa mchawi.
kabisa.
Mchawi njoo kuogope, na mchawi hasogeleake Mkristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Adui zako wote watakuogopa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Na mipango yote yenye bako napanga juu yako yote itakuwa na avote.
Kweli watakutokea kwa njia moja,
Twende. Adui zako wote watajipanga kwa njia, watafanya renio usiku na mchana, watajipanga kwa njia moja.
Itakuwa namna gani?
Lakini kwa nguvu za Mungu watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Kwa nguvu za Mungu Shangilia jina la Yesu Kristo.
Amina.
Wote watapanga, wataikala, watafanya renio, lakini saa Yesu atashimama, wote atabasambara. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Ehe.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako
Bwana ataamuru baraka zote zishuke juu yako,
na mambo yote utakayoyatia mkononi mwako,
kila kitu yote yote atia mkono,
naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Ye Bwana atakubarikia katika nchi akupao Bwana Mungu wako. Shangilia jina la Yesu Kristo.
Amen.
Okay, tunakamata 28 28 15.
Aha.
Tunaingia baraka na laana, tunaingia kulaana. Twende.
Maono dhidi ya kutokutii, yani laana sasa zinakuja.
Laana ya kutokutii neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Usiku na mchana tuko nalia, batu baamini hili jina la Yesu Kristo. Uko naona mtu iko sawa vile sijui. Sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivi ungali unapumua, tafuta Yesu Kristo.
Amen.
Tafuta Yesu Kristo.
Amina.
Ukirate huyu Yesu, usikuwe sema aseme mie sikusikiaka. Twende na neno papa.
Kweli. Inaendelea inasema, lakini itakuwa
Ndiyo. Lakini itakuwa,
usipotaka kusikiliza
tufuate vizuri, usipotaka kusikiliza, kama hautaki kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, yoyote mfanyao kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu Kristo.
sauti la Yesu Kristo.
Matendo ya Mitume 4:12. Gusa pale ile verse hii mwana, twende 4:12.
Matendo ya Mitume inashuhudia inasema, aha, 4:12 Matendo ya Mitume, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote
Ndiyo. Inasema nini? Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote.
yote,
Hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote.
kwa maana hakuna jina lingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu lipasalo kuokolewa kwalo.
Kwa maana hazitakuwaka jina mbili, ni jina la Yesu Kristo peke yake.
Moja yake. Amina,
Nonapolitaja hili jina la Yesu, mapepo nazo zinasema hatungoi.
amina,
Napolitaja jina la Yesu Kristo, kuzimu naye inatikisika, wachawi wanatikisika, magonjwa yanatikisika.
ndio kabisa. Amen,
Hakuna vya binangwaka jina la Yesu Kristo. Ni moto moya ya ajabu.
kweli.
Twende papa.
Isipokuwa ni jina la Yesu Kristo basi,
Jina moja tumepewa ni jina la nani?
la Yesu Kristo,
La Yesu Kristo. Na njoo leo tunatorize yoyote mfanyao kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu Kristo.
Twende turudie kwetu tulikuwa.
Tunarudia Kumbukumbu la Torati
Pale pale ku 28:16.
akenze mwalimu.
Ndiyo.
Lakini itakuwa asipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuja kufanya maagizo yake yote kuagizayo na amri zake.
Aha. Utakaposikia wewe usifanye bidii ya kuangalia gisi unapaswa kutembea kwa ile sauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende na neno papa.
Ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata
Usiposikia sauti ya Bwana Mungu wako, ndipo pale sasa hizi laana zote zitakufuata.
wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipoliamini hili jina la Yesu Kristo, ndipo pale laana zote zitafanya nini? Zitafuatana na wewe. Lakini vya hivi inatosha laana ni jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Ukiliamini, na laana za batate, na laana za bamuyomba, na kila buchafu yote ya kuzimu, mapepo vyote vitakuwa na kuogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Kweli kabisa. Amen.
Twende na neno.
Utalainiwa mjini,
Yo. Usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, utalaaniwa mjini,
mjini utalainiwa na mashambani.
Utalaaniwa mashambani,
Litalainiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
kapo lako la chombo lako kandia litalainiwa.
Utalainiwa uzao wa tumbo lako.
Na uzao wa tumbo nayo.
Hatuna watu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na uzao wa tumbo nayo. Usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, utazala watoto na laana zinawafuata.
Mungu wako. Hawa ya
Ni vya nguvu, ni vya nguvu.
sana.
Usipotaka kuamini hili jina la Yesu Kristo, vyako vyote utakuwa naona unatembea na unafanya kila kitu, lakini laana ziko navyo. Na watoto watazala nabo zile laana zitaenda nabo. Twende papa.
Inaendelea inasema, Na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako wadogo kwa kondoo zako.
Aha. Twende baba.
Utalainiwa uingiapo, uingiapo, uingiapo.
Utalainiwa, utalainiwa, utalainiwa uingiapo. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Utalainiwa uingiapo, utalainiwa na utokapo.
Na utokapo pia.
Mnasikia zile laana?
Sana.
Donc kusudi tuepukane na zile laana ni kutafuta Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Kuamini Yesu Kristo. Amina.
Amen.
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 Njoo nakutanaka wakati mtu ajali ili jina la Yesu Kristo, mapepo zikimtafuta zinamupata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bachawi wakimtafuta banamupata. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Kila buchafu yote ndani ya dunia bikikutafuta bitakupata tu na bitakupiga tu. Juu ulikatala sécurité, na sécurité ni jina la Yesu Kristo. Twende na neno.
20 yake.
Ndiyo.
Bwana atakuletea laana na mashaka.
Bwana atakuletea nini?
Laana na mashaka.
Laana na nini?
Na mashaka.
Na mashaka. Utakuwa wa laana na mashaka tu maisha yako yote.
Yo. Na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kufanya,
Na kila lolote leo utagusa utakuwa unakemewa. Twende na neno.
hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo.
Hatoangamie na kupotea upesi kwa ile matendo yenyewe ulimwacha ako Bwana Mungu wako.
Wako
Njoko nakutana kimutu kilishakuwa kimutu.
ya nguvu Baba.
Njo utakutana kimutu bitusi njo binaala ndani ya mtu.
Basi Mungu
Hakuna bingine. Akakabwa we mshenzi, we imbwa, we sijue. Doko utakutana mtu tu vibaya tu. Sasa tunalalaka huko ndio tunasikia kama hivi vinapita kama hii barabara.
sana.
Ndio vinapita kama hii barabara hivi. Usikie tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Twende na neno, tufurahi juu Mungu alitoshaka mwabile. Tufurahi juu Mungu alitutosha mbali sana.
Amen.
Bengine huku nje banateseka, bengine banahangaika, bengine bako na shinyambia na kushikolea.
Sana. Sana.
Kwa nini usishukuru Mungu wewe mwenyewe? Mungu alitoshaka mwabile. Uko nakutana kipapa kizima kiko na shinyambia na kushikolea. Angali baba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Twende papa na neno.
Bwana atakuambatanisha na tauni
Bwana atakuambatanisha na tauni.
hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki.
Okay, twende na neno.
Bwana atakupiga kwa kifua kikuu.
Bwana atafanya nini? Rudilia pale papa kusudi atakuwa.
Bwana atakupiga kwa kifua kikuu.
So taacha jina la Yesu Kristo. Bwana atakuya. Anakupiga kwa kifua kikuu. Njoo ugonjwa gani ile baba?
Kikuu.
Tibe. Tibe. Kwa kumwacha Bwana Yesu atajitokeza na kupiga kwa kifua kikuu. Ukiona mgonjwa wa tibe utalia machozi.
Ni hatari.
Utalia machozi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni shida kabisa. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu.
Kikuu na kwa homa.
Na kwa nini?
Homa.
Kumbe kuko ile ingine homa inaruhusiwa na Bwana. Wende ukamati yai.
Malaria. Vrai
Wende ubani yai. Nawaza ile homa ile nazidia malaria.
Ndi.
Amen. Kama itakuwa ya 50%, leo tuko nakutana malaria yenyewe napanda ni 36.
We.
Kama ile ya Bwana nawaza inaweza kuwa hata 50%. Kama ya sasa yu itakuwa ya kalite gani? Ha, ni ajabu. Twende baba.
Bwana atakupiga pia kwa kuwashwa.
Bwana atakupiga kwa
Washwa. Washwa.
mlishaona nani mgonjwa wa sinife, mvutai wa sinife. Nani alishamuona? Wa sinife akulaka chakula ya moto. Shiba tulikuwa na restaurant tulikuwa tunabaona. Hata kukula hii juu ya kushikuna hivi. Kukula ni shida. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Twende.
Na kwa hari ya moto.
Na kwa hali ya nini?
Ya moto.
Mwishaona benye bako na hali ya moto? Mwishabaona? Bale benye bapakala zile masavo, mwishaona bi masura tampo? Mwishabiona? Bwana Yesu asifiwe.
Sana.
Ba masura tampo mlishabaona?
Amen.
Mtu alishakuwa madoa madoa. Hapa rouge, hapa jaune, hapa bleu, hapa noir, unajiuliza banatafutaka nini? Twende na neno.
Kwa upanga na kwa kaufu.
Kwa upanga na kwa ukau, Ukaufu njoo ugonjwa gani ile nayo?
Ukaufu. Kukauka.
Ugonjwa ya ukaufu. Kama kukauka, mtu anakauka, anakauka, anakauka.
Na anaanza kuwa senene.
Senene. Yesu wangu wewe.
Na ndio.
Biko vya nguvu. Twende.
Na kwa koga.
Na kwa koga njoo ugonjwa gani nayo?
Mara sijue hii kabisa.
Nani mwanajua ugonjwa wa koga? Papa mshakalusa ijue. Ndio ni ugonjwa wenyewe Bwana yeye pekee atatupia watu wenyewe walimkatala. Amen. Ile ukaufu ni ugonjwa wenyewe Bwana atatupia wenyewe waliwezaka kunani kumkatala. Banye belama mheshimiwa yake. Twende.
Hivi vigonjwa vyote vitakupata hata uangamie.
Ile ugonjwa yote itakupata mpaka ufanye nini? Mpaka uangamie tu, akufikishe mpaka mwisho.
Uangamie. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako
Na mbingu zilizo juu ya kichwa yako,
zitakuwa shaba.
nywele ziko kukichwa. Mlishaona mtu mwenye aliacha Mungu, mwenye alikula nani? Mwenye alikula ugonjwa mwa wanasema kama bleno, kwa mwenye inatoshaka nywele kukichwa.
Hey.
Nywele zote zinatoka kukichwa na kichwa inavimba.
Neno
Twende na neno.
Inaendelea inasema
Ndio.
na inaendelea, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma.
Ndio, twende.
Bwana atafanya mvua ya nchi yako
Bwana atafanya mvua ya nchi yako
iwe vumbi na mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie.
iwe vumbi na mchanga. Twende na neno. Yote itakushuka toka mbinguni mpaka uangamie.
Bwana atakufanya upigwe
Bwana atakufanya upigwe.
mbele ya adui zako.
Upigwe mbele ya adui, bakupige tu kabisa, bakunyoroshe bien. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Nawaza mlionaka wakati mmoja jinsi watu walitawanikaka ndani ya mji wa Bukavu. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikimbiaka wakimbiaka.
Balikimbiaka.
Benye balikuwa tupiga njoo bengi wala si njoo bengi.
Sio wengi.
Lakini si bengi tulitawanyika. Jina la Bwana libarikiwe.
Utaotokea juu yao kwa njia moja,
Watokea juu yao kwa njia moja,
lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba.
Lakini wewe utakimbia mbele yao kwa njia nini? Kwa njia saba.
Unakimbia enemi.
Kutawanika kabisa. Mji wote wote kutawanika. Twende na neno.
Nawe utatupwa huko huko katika falme zote za duniani,
Nao utatupwa. Wewe utatupwa katre kwa ya dunia, katika falme zote za dunia.
na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani.
Ile wakati watu walikuwa wanapata wakubazika, tulitoka hapa tukaenda njia ya Kalemi.
Hapana.
Toka Kalemi tunaingia ngambo ya Misisi. Tukaenda na kutana mifupa ya watu iko pembeni ya mabarabara. Mifupa watu hawakupataka wakubazika. Hawakupata. Ndege zikakula, imbwa zikakula, nyama zikakula. Bwana Yesu asifiwe. Tusipotaka kutii sauti ya Bwana Mungu wetu, yenyewe itatupata basi. Twende na nini?
Na wanyama wote wa duniani pasiwe na mtu wa kuwafukuza.
Na nyama zote za duniani zitakuya kule ile muzoga ya mtu, na hakuna mtu mwenye atafukuza. Amen.
Amen.
Bale bote balikufia kumapori, kuko mtu mwenye alifukuza kama nyama zikuwa kule ile mizoga?
Hakuna.
Hakuna. Mizoga zilikuliwaka tu kule kule. Twende.
Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri,
Bwana atapiga watu ambao hawataki kumtii kwa majipu ya nini?
Ya Misri,
Ya Misri. Majipu nazo zitakamata watu. Hakuna dawa. Twende.
na kwa bawasiri na kwa pele,
Na kwa wasiri na kwa na maupele nao deja ziko.
yote viko,
Maupele nazo Bwana atasukumia watu. Hivi hamunitaki yale maupele, mwende mkamate wale watu.
yote vya mbaya,
Twende.
na kwa kujikuna kuna.
Na kwa kujikuna kuna. Mwili yote utakuwa nasikia yote inawasha saa vile wasinife. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, twende.
Ambayo hupati kupoa au hautapoa.
Ambayo ile majipu, ile maupele, ile kifua kikuu, ile ukaufu habitakuwa na nini? Habitakuwa na dawa. Habitakuwa na daktari wa kuvitunza. Donc ni ugonjwa wenyewe Bwana ataruhusu mwende mumalizishe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tutoke pale tumalize somo yetu kwa siku ya leo. Sefania 1:17.
Kitabu cha Sefania
Pale kungali maneno mengi sana pale chini, mwenye ataendelesha ataona gisi kunasema. Okay, tukamate Sefania 1:17.
1:17. Sefania, nami nitawaletea wanadamu ziki,
Inasema nini? Yesu anasema hivi, tusipotaka kusikia sauti yake ataletea watu nini? Ziki.
ziki,
Ziki ni mateso makubwa. Ataletea watu ziki kubwa sana yenye watu habatapata nafasi ya kukimbilia. Twende.
hata watakwenda kama vipofu,
Watu watakwenda kama vile vipofu.
vipofu.
Utakuwa na macho lakini macho yako haitakuwa inaona. Amen.
Amen.
Leo kuna kutana mtu anatoka Musepaki anaenda Muselepa, niko anasema niko naona. Je, kule kunaenda msingi iko?
Hai.
Watu watakwenda kama vile vipofu, watu hawajue vyenye bakwamo. Twende na neno.
Kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi,
Kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi,
na damu yao itamwagwa kama mavumbi,
damu ya hawa watu wote wenyewe walitenda Bwana dhambi, damu yao itamwanga kama vile mavumbi.
mavumbi,
Na ni wazi kabisa, na ni kweli, na njoo amina. Twende.
na nyama yao kama mavi,
Na nyama za hao watu wote itakuwa kama vile mavi, buchafu tu, yote bitasambarazwa na Bwana.
mavi.
Twende.
Fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuwaokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana.
Fedha zao wala dhahabu yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingelikuwa fedha zinaweza kuokoa mtu, kama bazungu habangeishaka na corona. Bazungu balikufa na corona sa vile njo mwisho. Kuko bengine bebako na faranga kushinda bazungu.
Hapana.
Njo neno linasema hivi, fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kamata Sefania 3:1 tumalize.
3:1.
3:1 nasema nini?
Ole wake yeye asiye na kutiwa unajisi,
Ole wake asiye na kutiwa nini? Unajisi. We mwenyewe utaasi no ingie tena mubuchafu, ole ole kwako.
unajisi.
Ikiwa neno liko nafanya kazi kwako, epukana na unajisi. Epukana na uchafu, uambatane na Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Twende.
Muji wa uzalimu hakuitii sauti, hakukubali kurudiwa.
Muji wa uzalimu, muji wa uzalimu ambayo haikutii sauti, haikukubali Yesu Kristo wawarudilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tunashukuru kwa leo, neno hili libaki kwenu na kwangu. Amen.
Tunalibariki jina lako mtakatifu na Mungu wetu.